Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Serikali ya Lebanon imetangaza wiki 2 za hali ya tahadhari huku shughuli za uokoaji na utafutaji zaidi ya watu 100 zikiendelea kufuatia mlipuko mkubwa uliotikisa jiji la Beirut. Baada ya chama tawala CCM na chama kikuu cha upinzani Chadema kutangaza wagombea urais wake, ACT Wazalendo nayo yamtaja atakaye peperusha bendera yao.
Tutauanza mara moja ule mchakato wa katiba mpya ya Jaji Warioba, na tutaumaliza sisi. Hatutaacha serikali nyingine ije iumalizie, tutaimaliza sisi wenyewe.
Thy kingdom come, thy will be done on earth.
Kanisa linalofanya ibada zake huku wakinywa pombe linakabiliwa na wakati mgumu Afrika Kusini baada ya pombe kupigwa marufuku. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Serikali ya Lebanon imetangaza wiki 2 za hali ya tahadhari jijini Beirut na kuamuru baadhi ya maafisa wakuu wa bandari kuzuiliwa majumbani baada ya mlipuko mkubwa uliotokea bandarini siku ya Jumanne. Wizara ya Afya ya Lebanon imesema watu wasiopungua 113 wamefariki dunia huku wengine wengi wakiwa bado hawajulikani walipo, na shughuli za uokoaji bado zinaendelea ili kutafuta watu walionusurika na pia kuwashughulikia majeruhi. Beryl Wambani anatusimulia zaidi.
Beirut haijawahi kushuhudia tukio la kutisha la kiwango hiki. Sehemu ya bandari imeharibiwa kabisa na mlipuko wa vilipuzi ambavyo havikupaswa kuhifadhiwa hapa. Vilipuzi hivyo vimeachwa hapa kwa miaka 6 na sasa mji unashuhudia matokeo ya kutisha. Ulianza moto ambao ulisababisha wasiwasi mdogo tu bandarini. Kisha hili likatokea. Nguvu kubwa iliyotokana na mlipuko imeathiri sehemu kubwa ya mji mkuu wa Lebanon. Watu wengi waliuawa ghafla na wengine zaidi kujeruhiwa. Kuonyesha ukubwa wa mlipuko huo, mtetemo wake ulisikika mpaka kilomita 240 kutoka Beirut kwenye kisiwa cha Cyprus. Watu huko walidhani ilikuwa tetemeko la ardhi, lakini wakazi wa Beirut walikuwa na picha tofauti kabisa.
Tulikuwa nyumbani, tukasikia mlio kama wa fataki na tukadhania behewa bandarini limeshika moto, lakini sekunde chache baadaye tukarushwa hadi upande mwingine.
Alikuwa mmoja wa aliyebahatika kunusurika. Wengine wengi walijeruhiwa vibaya na hospitali jijini Beirut zilizidiwa kwa haraka sana. Mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu amelitaja kuwa janga kubwa lililoacha waathirika na majeruhi kila mahali.
Kuna waathirika wengi hapa. Tumepoteza wauguzi wanne na wagonjwa. Wageni wengi pia wamefariki dunia na karibu watu 200 wamejeruhiwa. Hakuna hospitali hapa. Hospitali imefungwa.
Huku wakiwa bado wanakabiliwa na janga la korona, hospitali za Beirut ambazo baadhi zimeharibiwa sana, sasa lazima zikabiliane na hali hii. Kila upande kuna ushahidi mwingi wa mateso, huzuni na kutokuwa na uhakika kuhusu hali ya baadaye.
Ana miaka 29. Kuanzia saa 1 jioni tumetembelea hospitali zote Beirut na sasa tunasubiri majina yatolewe, lakini hakuna taarifa imetolewa. Hatujui ikiwa amekufa au yuko hai.
Katika jiji lote watu bado wameshtuka sana. Makadirio ya awali yanaonyesha kuwa maelfu ya wakazi wa Beirut wanaweza kuwa bila makazi angalau kwa muda. Hicho ndicho kiwango cha uharibifu. Rais wa Lebanon amefika bandarini kushuhudia uharibifu katika chanzo cha mlipuko. Katika nchi ambayo inashuhudia athari ya wanasiasa kushutumiwa kwa uongozi mbaya na maovu mengine. Na sasa waziri mkuu ameahidi kusaka na kuadhibiwa wote waliohusika.
حصل اليوم لن يمر من دون حساب.
Kilichotokea leo hakitapita bila adhabu kutolewa.
سيدفع المسؤولون عن هذه الكارثة الثمن.
Waliohusika lazima watawajibishwa. Natoa ahadi kwa serikali kwa waliokufa na waliojeruhiwa.
هذا وعد للشهداء وللجرحى، هذا التزام وطني.
Ukweli utajulikana kuhusu ghala hili hatari ambalo limekuwepo tangu mwaka 2014.
ستكون هناك.
Nchi nyingi sasa zimeahidi kutoa msaada kwa Lebanon.
Let me begin by sending America's
Naanza kwa kutuma risala kutoka kwa Marekani kwa watu wa Lebanon, ambapo ripoti zinaonyesha kwamba watu wengi wameuawa na mamia wengine kujeruhiwa vibaya katika mlipuko uliotokea huko Beirut. Maombi yetu yawaendee waathirika wote na familia zao. Marekani ipo tayari kuisaidia Lebanon.
Msaada wa kuanza mchakato mrefu na mgumu wa kulijenga tena jiji la Beirut kwa walionusurika katika tukio ambalo gavana wa Beirut amelifananisha na kama tukio la maangamizi ya mwisho wa dunia. Beryl Ombani, BBC.
Tuungane sasa na mkazi wa Beirut Peter Haule ambaye alikuwepo jana mjini humo wakati tukio hili likitokea. Pole sana Peter. Ulikuwa wapi jana wakati mlipuko unatokea?
Jana nilikuwa katika park moja wanaita Hosh Beirut. Ni sehemu ambayo nilienda kufanya mazoezi. Ni sehemu mbili ambazo huwa napenda kufanya mazoezi, ni hapo Hosh Beirut na huko bandarini karibu huko mlipuko ulikotokea. Huwa nazipendelea sana sehemu hizo. Maana sehemu zile za huko mlipuko ulipotokea ni sawa kama kule Coco Beach. Ni kuzuri sana kwa kufanya mazoezi. Kwa jana sikuenda kule, nilienda kufanyia sehemu nyingine.
Coco Beach, sehemu ya mwambao ya kubarizi kama ambayo iko Dar es Salaam. Ilikuwaje sasa jana hukwenda huko?
Jana kwa sababu nilikuwa nimechelewa kidogo, nikasema ngoja niende hii sehemu nyingine yenye park hiyo, kwa sababu ni karibu kidogo hapa na hapa nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kule, natembea natembea, mwisho mshtuko mkubwa ukawepo, mlipuko mkubwa kabisa. Sasa ulivyotokea, mimi nilikuwa karibu na polisi. Sasa nikadhani kwamba ni mlipuko umetokea pale polisi, lakini majengo yote yalikuwa yamezunguka ile polisi yalikuwa yameanguka, nani hasa vioo vilikuwa vimeanguka. Sasa watu walikuwa pale, tulikuwa tumepata panic, tulikuwa hatujui wapi kwa kwenda. Na mtoto
Wewe upata madhara yoyote pengine wakati ukiwa hapo nje?
hapana, sikupata kwa sababu nilikuwa katika park, hakukuwa na majengo, lakini sasa upande mwingine ndio vioo vilikuwa vimeanguka vingi sana.
Na kwa hiyo ulifanyaje? Ukarudi nyumbani na kuangalia familia kama iko salama, sio?
Sasa ulipotokea nikashangaa kwamba sikujua kwamba huu mlipuko umetokea sehemu gani, kwa sababu sikujua kwamba nikimbilia upande upi. Sasa cha msingi sasa ikabidi nijue kwamba huu mshindo umetokea sehemu gani. Sasa baadaye sasa nikaona moshi wa njano mkubwa kabisa, sijua kuona kitu kama hicho. Unaona, kwa hiyo nikajua kwamba ni upande ule. Kwa hiyo cha msingi sasa hapo ikabidi nianze nini, kukimbia kuelekea kuitafuta familia, kwa sababu wakati huo hata simu nilikuwa siwezi kuwapigia, mawasiliano yalikuwa hamna kabisa. Kwa kilichokuwepo ni kuanza kukimbia kuifuatilia familia, na huku njiani ni vioo tu vimetapakaa, vilikuwa vimetapakaa kila mahali, ni vioo mtupu.
Naam. Pole sana. Kwa hiyo familia iko salama, sio?
Niko salama, nashukuru. Jengo letu kwa mbele lote limeathirika, vioo vyote vimeanguka, lakini sisi tunashukuru kilichokuwepo ni kwamba sisi tuko juu kabisa apartment yetu. Sasa tuko tumeacha vioo nani madirisha wazi. Kwa sasa sijui Mungu ndiye atusaidia namna hiyo kwamba yani apartment yetu haikuathirika, lakini wengine huko chini wameathirika na walikuwa wameomba nini hifadhi ya kulala hapa kwetu hapa, kwa sababu kule kwao kuko wazi kabisa kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa nao hapa.
Poleni sana na shukrani sana kwa kuweza kuchukua muda wako na kuzungumza nasi. Asante sana Peter Haule.
Asante, nashukuru sana. Asante.
Peter huyo akiwa Beirut akizungumza nasi moja kwa moja mji mkuu huo wa Lebanon. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya mlipuko unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kufahamu hasa kilichotokea na takwimu zaidi katika tovuti yetu. Tuangazie sasa taarifa hapana, chama cha upinzani cha ACT Wazalendo nchini Tanzania kimemchagua waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe kupeperusha bendera ya urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Bwana Membe alijiunga na chama hicho hivi karibuni baada ya kufuzwa kutoka chama tawala cha CCM. Katika mkutano maalum wa ACT, mwanasiasa mwingine mkongwe Maalim Seif Sharif Hamad pia amechaguliwa kugombea urais kwa upande wa Zanzibar. Mwandishi wetu Humphrey Mgonja amehudhuria shughuli hiyo na ametutumia taarifa hii kutoka Dar es Salaam.
Furaha kupata mgombea urais. Kwa mara ya pili ACT inashiriki kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi tangu kusajiliwa. Bernard Membe kaidhinishwa kupeperusha bendera ACT kwenye kinyang'anyiro cha urais. Membe aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje alijiunga na ACT Wazalendo mwezi wa 7 mwaka huu baada ya kufukuzwa kutoka chama alichokuwepo awali, Chama cha Mapinduzi.
Tutauendeleza na tutauanza mara moja ule mchakato wa katiba mpya ya Jaji Warioba, na tutaumaliza sisi. Hatutaacha serikali nyingine ije iumalizie, tutaimaliza sisi wenyewe, ili nchi hii itawaliwe kwa katiba na sheria.
Maalim Seif naye ameidhinishwa kugombea urais huko visiwani Zanzibar, ambaye naye alijiunga na ACT mapema mwaka jana akitokea chama cha Wananchi CUF. Sio mgeni katika siasa za Zanzibar, ikiwa hii ni mara yake ya 6 kugombea nafasi ya urais bila mafanikio.
Akishinda kule Zanzibar kwa halali kabisa, nitampa mkono wangu na kumpongeza kabisa. Lakini na sisi tukishinda, msije mkafanya makosa ya kufanya mbinu na hadaa ya kutaka kunyang'anya kabisa kabisa kabisa. Mara hii tumekusudia, tumeazimia kulinda maamuzi ya wananchi.
Viongozi wa ACT wanasema hawana shaka na waliochaguliwa, lakini ushirikiano wa vyama vya upinzani ni muhimu.
Tunaamini kabisa bila ya ushirikiano itakuwa ni ngumu sana kuiondoa CCM madarakani, na tunaamini itakuwa ni rahisi mno kuiondoa CCM madarakani iwapo tutafanya kazi kwa pamoja.
Uchaguzi uliopita, Zitto ndio alikuwa mbunge pekee kukiwakilisha chama hicho bungeni. Ila sasa kuna matumaini baada ya waliokuwa wabunge 23 kujiunga na ACT kutoka vyama mbalimbali vya siasa. Wajumbe hawa wa halmashauri kuu hii leo wamezindua ilani ya uchaguzi ya mwaka huu yenye vipaumbele vitatu ambavyo ni demokrasia na haki, maendeleo ya kijamii pamoja na ustawi wa uchumi wa watu. Licha ya upya wake wa takribani miaka 6 tu, baadhi wanaamini ACT Wazalendo kinakuwa kwa kasi na ni miongoni mwa vyama vitakavyoleta ushindani mkubwa katika uchaguzi huu kama si kushinda. Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tuangazie janga la corona sasa. Jimbo la Victoria nchini Australia limetangaza maambukizi mengine makubwa pamoja na vifo, huku wanajeshi wakipelekwa mitaani kuhakikisha amri kali ya kutotoka nje ikitekelezwa. Mipaka ya kutoka na kuingia katika jimbo hilo sasa imefungwa. Australia ni moja tu ya nchi kadhaa duniani ambazo zimerejesha agizo la kusalia majumbani baada ya wimbi la maambukizi kuibuka tena. Idadi ya maambukizi pia inazidi kuongezeka katika maeneo mengine duniani. Tukitupia macho takwimu kutoka pembe mbalimbali duniani, Marekani bado ina idadi kubwa ya maambukizi na vifo, lakini Rais Donald Trump ametetea jinsi utawala wake ulivyoshughulikia janga hili. Kwenye mahojiano ya kwenye TV alipoulizwa kuhusu idadi kubwa ya vifo, alisema watu wanakufa, ni kweli ndio, lakini hali ilivyo, lakini haimaanishi hatufanyi kila tunaloweza kulifanya. Wakati Brazil ikiwa ni nchi ya pili duniani kwa kuathirika na vifo na maambukizi, kasi inaanza kuongezeka katika mataifa mengine ya Amerika ya Kusini. Mexico, Chile na Peru zinapambana na maambukizi mengi na nchi hizo zipo kwenye mataifa 10 yenye maambukizi mengi zaidi yaliyothibitishwa. India bado inashuhudia wimbi la maambukizi na sasa ina wagonjwa zaidi ya milioni 1.9. Pakistan ina wagonjwa zaidi ya 280,000 na Afghanistan karibu 37,000. Wakati huo huo, waziri wa afya wa Afrika Kusini Zweli Mkhize amesema nchi yake huenda ikafanikiwa kukabiliana na wimbi la maambukizi la hivi karibuni ifikapo mwisho wa mwezi huu, lakini ameonya kuwepo na hatari ya wimbi la pili, akisema uwezekano huo bado upo na hatua za kudhibiti lazima ziendelee kuchukuliwa. Amesema Afrika Kusini bado haijafika mahala pa kuzidiwa na wagonjwa licha ya idadi kuongezeka na kufika wagonjwa nusu milioni mwishoni mwa wiki.
Naam, sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Misri imejiondoa kwa muda kwenye mazungumzo mapya ya mustakabali wa mradi mkubwa wa uzalishaji umeme kwenye mto Nile unaojengwa na Ethiopia. Mvutano huu wa sasa ni kutokana na maelekezo mapya ya kujaza maji bwawa hilo ambayo yamependekezwa na Ethiopia. Ethiopia inaona mradi huu ni muhimu kwa chanzo chake cha nishati, ikisema utatoa umeme kwa mamilioni ya watu, huku Misri ikionyesha wasiwasi wake kuwa maji inayopata yatapungua nyakati za kiangazi. Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan ameituhumu nchi jirani ya India kwa kupora kinyume cha sheria eneo la Kashmir. Bwana Khan ametoa matamshi hayo wakati wa maadhimisho ya mwaka mmoja tangu India ilipoondoa hadhi maalum ya eneo la Kashmir linalodhibitiwa na India. Mahakama Kuu ya Colombia imemweka rais wa zamani wa nchi hiyo Alvaro Uribe kwenye kifungo cha nyumbani kuhusiana na tuhuma za udanganyifu na kuchakachua mashahidi. Amekanusha madai hayo mara kadhaa, lakini anatarajiwa kufikishwa mahakamani mwezi Oktoba. Kesi yake inahusiana na mvutano wa muda mrefu na mwanasiasa aliyemtuhumu Bwana Uribe kuwa na uhusiano na makundi ya wapiganaji. Naam, kuna aina mbalimbali za makanisa duniani, lakini hili moja la Afrika Kusini, kanisa la Kabola, linaamini kuwa wanaweza kumfikia Mungu wao kwa kunywa kiasi kingi cha pombe. Lakini kuna tatizo moja. Afrika Kusini kwa sasa imepiga marufuku pombe katika jitihada za kupunguza mzigo mkubwa wa kuhudumia wagonjwa hospitalini katika kipindi hiki cha virusi vya korona. Kwa hiyo kiongozi wa kanisa hilo anafikiria afanye kitu gani sasa ili waendelee kuwa sawa wakati huu. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Thy kingdom come, thy will be done on
Watu wanafurahia mbingu yao hapa duniani ndani ya kanisa la Gabola. Kwa hiyo kanisa la Gabola ni mbingu ndogo duniani. Kila kanisa linajiunganisha na Mungu wake kwa namna yake lenyewe, lakini kanisa la Gabola tunajiunganisha na Mungu wetu kwa njia ya kulewa pombe.
Of
Kabola maana yake ni kunywa kwa lugha ya Kitswana nchini Afrika Kusini.
I am the founder and the leader of Gabola Church.
Mimi ni mwanzilishi na kiongozi wa kanisa la Gabola.
Gabola Church is a church that was meant to accommodate the so-called the drunkards that were rejected from their colonial churches so that they may come together as one in Gabola Church worship and liquor as they wish at the same time.
Kanisa la Gabola ni kanisa lililoanzishwa kuwapa nafasi wale wanaoitwa walevi waliokataliwa na makanisa yao ya kikoloni ili waje kujiunga na kuwa kitu kimoja katika kanisa la Gabola, kufurahia ibada na kunywa pombe wanavyotaka kwa wakati mmoja.
Kutokana na virusi vya korona, uuzaji wa pombe sasa ni marufuku Afrika Kusini. Kukutana kwa lengo la kunywa pombe pia hairuhusiwi kisheria. Kanisa lake linasema linajaribu kubadilisha njia zake.
Today, our church services will be dry one, because now we don't want
Leo ibada kanisani kwetu itafanyika kavu, kwa sababu sasa hatutaki kuzishinda mamlaka za haki na sheria. Leo ndio kusudi letu.
We are not committing any crime in Gabola Church.
Hatufanyi uhalifu wowote katika kanisa la Gabola na tunachukia kufanya uhalifu katika kanisa la Gabola.
The liquor that we are supposed to be drinking is inside the stomach already.
Pombe ambayo tunatakiwa kunywa iko ndani ya matumbo yetu tayari.
Everybody over here, as you see the bishops, the owners of the tavern, as you see the congregation, they swallow before they come to the church, and then they sanitize their stomach so that they may be able to
Kila mmoja hapa, kama unavyoona, maaskofu wakuu, wamiliki wa meza, kama unavyoona kusanyiko wana meza kabla hawajaja kanisani, na kisha wanaweka vitakasa matumboni mwao ili waweze kuja na kukutana na Mungu wao.
our. May God give you grace.
Mungu awape neema, Mungu awape mbingu na dunia katika kanisa la Gabola.
May God give you heaven on earth in our church. We are bit
Kwa kiasi fulani tumeelewa, lakini kwa maana ya roho tunaweza kuisikia roho inavyotuongoza kutoka juu iliyoko katikati yetu.
in our midst. So thank you very much.
Kwa hiyo asanteni sana. Mungu libariki kanisa la Gabola sasa na hata milele.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Baada ya siku tatu ya kuuza jiwe la madini ya Tanzanite kwa serikali ya Tanzania lenye uzito wa kilo 6.3, tajiri wa madini hayo Laizer Saniniu amesema ana matarajio ya kupata jiwe kubwa zaidi ya hayo ambayo ameyapata na kuyauza kutokana na maelekezo aliyopewa na wataalam wake wa miamba. Kwa siku za hivi karibuni, Laizer amejipatia umaarufu mkubwa duniani kwa kujizolea mabilioni ya fedha kutokana na ukubwa wa mawe yaliyotoka katika mgodi wake. Laizer amezungumza na BBC kuhusu madini hayo na jinsi anavyokusudia kusaidia jamii yake kwanza.
Mimi nimesaliwa kwenye ardhi hii ya Naisinyai yenye madini. Kwa naona watu wanakuja kuchimba, wanachukua mawe, na mimi nikasema wacha niige hao Watanzania wenzangu nione na mimi mawe yako wapi. Mawe ilikuwa sisi tukikuta machungani tunayatupa tu, hatujui hata bei inauzwa shilingi ngapi. Na hiyo ardhi sisi baba zetu tulikuwa tunachunga maeneo yale, lakini hatujui Tanzanite nini. Kwa hiyo ndio maana ukaniona na mimi Masai nachimba kwa sababu ninaona watu wanafanya nini. Mimi najisikia vizuri sana kwa sababu ni mafanikio ambayo tunajivunia kwamba Mungu wetu ametuona sisi wachimbaji wadogo tunafanya kazi na pia tukabarikiwa kutokana na utaratibu wetu tulioweka. Kipindi ya miaka 10 nimepambana, lakini kuna mara nyingine ilikuwa inatoka kidogo kidogo kidogo. Hasa hayo haiwezi kutangazwa kwa sababu ni mawe vidogo vidogo tu tulikuwa tunapata, lakini sasa hivi ndio tumekuja kupata mengi, na pia migodi yetu imeenda chini sana. Kwa hiyo unajua kadri ya Tanzania tunapokwenda chini na mwamba pia inazidi kutoa mawe makubwa kutokana na umbali. Changamoto tunayopitia ni kwamba mara nyingi tunakosa hela kwa ajili ya kupiga kazi, lakini tunakazana. Najua bahati mzuri mimi baba yangu aliniwachia mashamba makubwa, nalima maharage, nalima mahindi, tunapata hela. Hii hela tukipata tunapeleka kwenye kazi. Kwa miaka yote tunapambana kufanya ile kazi kutokana na huduma mdogo mdogo. Kwenye uchimbaji wetu wa madini tuna shida ya hospitali. Najua mara nyingine mtu unaweza ukagongwa na jabali pale mgodini, kukimbizwa mpaka kijiji, wengi wamekufa njiani. Kwa hiyo pale tungepata hospitali ingekuwa ni bora zaidi, na pia tungepata maji kule chini kwa ajili ya nani ya kumwagia kwenye sehemu yenye baruti. Najua baruti siku zote ukipiga baruti ile milipuko ina sumu, lakini ukimwagia maji inaua ile sumu. Lakini sasa hivi unakuta mara nyingi tunapata gharama ya kubeba maji kutoka kijiji kupeleka kule. Jamii wananiangalia vizuri kwa sababu mimi mwenyewe niko vizuri na jamii na niko vizuri na watu wote kwa ujumla. Kama kwenye kijiji changu pale nimeshaanzisha shule na pia nina watoto wengi ambao wanahitaji masomo na pia nitaongeza kuwasomesha. Kwa hiyo mara nyingi kila mtu ana mtazamo wake. Mimi mwenyewe na mtazamo wa kwamba nikijenga shule tutapata watu ambayo watatusaidia kiutaalamu, tutapata watu wazuri ambayo watakuja kusaidia jamii.
Bilionea Laizer huyo akizungumza nasi na BBC. Amenikumbusha enzi zangu nikiwa Mererani, pori Chakalambuni. Naam, habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Habari mbalimbali kabisa. Taarifa ya Beirut iko hapo unaipata. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.